Mheshimiwa Aida Joseph Khenani kwa dakika 5, atafuatia Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko kwa dakika 5.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi, na kulingana na dakika ambazo umeniambia umenipressurize kidogo. Sasa nitajikita kwenye eneo moja la usafiri wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashukuru sana wizara kwa mikoa mitatu kutusoma kwenye vitabu kwa miaka 8 mfululizo juu ya usafiri wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunazungumza kuhusu Ziwa Tanganyika, wote tunajua bidhaa zinazokwenda Kongo asilimia zaidi ya 60 zinatoka Tanzania. Wakati tunazungumza kuhusu Ziwa Tanganyika, sote tunajua serikali imewekeza kwenye bandari ya Kigoma, Kalema, Kabwe na Kipiri pamoja na Kasanga. Tumewekeza bandari hizo fedha za serikali, alafu hatuna meli ya kusafirishia mizigo. Ukikaa unafikiri kama waziri wa mipango yupo, waziri wa uchukuzi yupo, na waziri wa fedha yupo, shida iko wapi kwenye mipango yetu kwenye nchi hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mwaka jana waziri alijikomiti hapa akasema kuna mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Mpango wa muda mfupi alituambia ni kukarabati meli mbili, meli ya MV Liemba na MV Mwongozo. Lakini mpaka tunazungumza huo mpango wa muda mfupi, mpaka leo hakuna meli ambayo inatembea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama meli mpya bado na zenye zinazohitaji ukarabati nazo bado, tunataka serikali leo ikija hapa itueleze inatuwazia nini sisi mikoa mitatu ambayo tuko kwenye Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inajua tunapoteza ndugu zetu kila siku kwa sababu ya usafiri ambao sio rasmi wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunaamini Ziwa Tanganyika inaweza kusaidia uchumi wa nchi hii, nini kimeshindikana kuwekeza kwenye usafiri wa Ziwa Tanganyika? Kama tumewekeza kwenye bandari, nini ambacho kinapelekea au kinasababisha kigugumizi kuweza kupata usafiri wa Ziwa Tanganyika? Mheshimiwa Waziri, naomba nikushauri mambo mawili kwa sababu ni dakika 5. Cha kwanza, mliopata nafasi ya kumshauri vyema Mheshimiwa Rais, mshaurini vyema kuhusu uchumi ambao tunaweza kupata kupitia Ziwa Tanganyika. Mimi naamini kama amekubali kutoa fedha kuwekeza kwenye bandari, hawezi kukataa kutoa fedha kwa ajili ya usafiri wa Ziwa Tanganyika. Yaani haya mambo inakuwaje? Leo tunazungumza hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ukarabati umechukua zaidi ya miaka 8, meli mpya itachukua miaka mingapi? Hili jambo kama Watanzania mnatoka kwenye hii mikoa mitatu halikubaliki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi naomba nikushauri waziri, tunaona jitihada ambazo unazionyesha kwenye kutusoma kwenye vitabu. Leo tunataka tusikie jibu lako leo kuhusu MV Liemba na MV Mwongozo. Lakini pamoja na nia njema uliyotuambia ya kutengeneza kiwanda kwa ajili ya meli, tumekusikia, tumeona umeandika, tunataka tuone utekelezaji wa hilo jambo, kwa sababu hilo jambo ni la muda mrefu, tuone basi la muda mfupi linafanyikaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, aliposema waziri mwaka jana hapa, mimi niliondoka nikaenda kuambia wananchi. Nikaambia mpigie makofi Mheshimiwa Rais, tunapata meli sasa. Wakapiga makofi. Sasa waziri, uje wewe mwenyewe ufute haya maneno, kwa sababu wewe ndio ulisema hapa na mimi nikaamini maneno yako. Sasa wananchi wa hayo maeneo tunataka kujua, yani si kila siku ni wa kusoma tu kwenye vitabu au inakuwaje? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo linahitaji dhamira tu. Kwa nini maeneo mengine meli zipo? Ziwa Tanganyika, na mkiwa mnajua kabisa faida zake kwa ajili Ziwa Tanganyika. Kila siku tunaimba wimbo miaka 8 ninapozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ni dhamira tungeiona hata kwenye kutengeneza basi zilizopo. MV Liemba imechukua miaka 8 mpaka leo. Na vifo vingine sasa hivi mnaripoti, vingine hamripoti. Tumechoka kupoteza ndugu zetu kwa sababu ya kukosa dhamira ya dhati kwenye uwekezaji wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi ni miongoni mwa wabunge ambao tunasema tutaondoka na shilingi yako Mheshimiwa Waziri, usipotupa jibu la kueleweka ile usafiri wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze kidogo kwenye swala la TPA. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na uwekezaji ambao nauzungumza,
Mheshimiwa, dakika zako zimeisha, tafadhali hitimisha.
nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Aida Joseph Khenani.